Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Leo tunakwenda kutimiza sera yetu inayosema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Take the common things and make it special. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza lambalamba hizi hapa za kwenye mifuko. Ila pia formula hii hii unaweza ukafanya kwa ajili ya lambalamba za vijiti. Karibu sana, usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kwenye comment niambie Mwalimu Salanga na kutazama kutoka Mwanza, Mwalimu Salanga na kutazama kutoka Dodoma, Mwalimu Salanga na kutazama kutoka Mbeya Green City, Mwalimu Salanga na kutazama kutoka Iringa. Niandikie kwenye comment na mimi nitakujibu. Twende tukaangalie namna gani tunatengeneza lambalamba hizi. Okay, mahitaji yetu kwanza, kabla ya yote utaloweka ukwaju kiasi na maji kama hayo, kisha utachuja vizuri, ila ukwaju unauloweka kwa kuuchemsha jikoni. Uchemshe uloweke. Baada hapo utakuwa na ubuyu kama huu unavyoona hapo, ni ubuyu, unga wa ubuyu. Hapa nina sukari kali na sweetener na nina sukari ya kawaida. Umeona? Hapa nina corn flour na pia nina CMC. Umeona? Hivyo ndo vitu ambavyo ninavyo leo hapa. Hii rangi ya strawberry isikuchanganye, mimi sijaitumia. Kitu ambacho nafanya nimetumia na maji. Nimechukua ile nini, nimechukua ubuyu wangu nimeenda kutia kwenye sufuria lenye maji. Nimeanza kuchanganya. Kitu cha kwanza ni unga wa ubuyu. Mwanzo nilichukua yale maji ya ubuyu ya ukwaju nimechanganya na maji mengine ya kawaida. Sasa hizi naenda kuchukua haya maji ya kawaida haya hapa ya nani, haya maji ya nani, naenda kuchukua ubuyu nachanganya na kwenye yale maji ambayo yana ukwaju na maji ya kawaida. Na koroga kama hivyo. Ikisha yeyuka kabisa unakwenda kuweka sukari sasa. Natumia sukari sweetener na hii sukari ya kawaida hii, na huwa naichanganya ili isikike vizuri. Ila hakikisha unaonja ladha ili ujue unachotengeneza ni kitu gani, kina ladha gani. Umeshaona? Kwa hakikisha unaonja ladha vizuri kabisa. Umeona? Baada ya hapa kitu ambacho nakwenda kuweka mchanganyiko wa nini? Wa CMC, umeona, na corn flour. Nachanganya hivyo. Nachanganya mchanganyiko wa CMC na corn flour. Utakoroga hadi mabuje yote yapotee. Kama una blender, ukiona mabuje yapotee, utayasaga na blender, yatasagika safi kabisa. Kwa hiyo utakoroga hivyo hadi mabuje yote yapotee. Ila mimi hapa naona nilichelewesha. Kwa hiyo kitu ambacho nilifanya nilikwenda kusaga. Nilisaga hivyo hivyo. Baada ya hapa nikatoa jikoni, nikaanza kupima, nikaweka kwenye chombo kama hivyo unavyoona hapa, ili nianze kuweka kwenye vimifuko vyangu. Umeona kama hivyo, natumia funnel kama hii hapa, alafu naanza kupaki. Na paki, umeona nakoroga vizuri, naenda kupaki. Umeona nakwenda kuweka kwenye vimifuko hivyo ambavyo nitauza mia mia. Naweka vizuri kabisa hapa, nimeharakisha ili hii video isiwe ndefu ikaboa. Kwa hiyo hapa nimeharakisha, ni hivyo nimeenda kupaki hivyo, nafunga hapo. Hakikisha unafunga vizuri, isilegee, inabidi zikaze. Na mwanzo utavofunga utakuwa unaona kama inakupa shida, ila kadri unavyoendelea siku hadi siku ndo unazidi kuweza namna ya kufunga ili usizisi nini zisilegee. Kwa hiyo unafunga hivyo kama hivyo unavyoona hapa, unaanza kwa kuviliga alafu kisha unafunga. Umeona inatoka safi kabisa. Baadaye lambalamba zetu zinakuwa kama hizi hapa unavyoziona hapa. Hizi hapa. Hivi ndo zinavyokuwa hivi. Kwa hiyo hapa kitu ambacho kinafuata hapa tunakwenda kuweka kwenye freezer. Tutaiacha kwenye freezer kwa muda wa masaa 6 hadi 8 mpaka pale itapoganda vizuri kabisa. Utaiacha kwenye freezer mle itaganda. Itavyoganda ndo basi utaendelea na hatua zingine kama kuuza na kuendelea na hatua zingine. Usikipindi unatafuta hela ya kununua mashine ya lambalamba, basi unaweza ukaanza kutengeneza lambalamba hizi na kuuza, utapata mia mia mbili, itakusaidia kuongeza kwenye mtaji wako ule. Umeona? Hapa nakwenda kupanga kama hivyo unavyoona hapo. Napanga hapo safi kabisa ili ziweze kuwa ngumu safi, umeona, na kuweza kuganda vizuri kabisa. Kwa hiyo hapa ndo kama hivyo unavyoona hapa, ili ziweze kuganda Naitwa Mwalimu Saranga, njoo kwenye madarasa yangu ya WhatsApp utajifunza. Niambie Mwalimu Saranga, nataka darasa la ice cream, koni na lambalamba. Baada ya masaa 6 hadi 8 lambalamba yangu imeganda kabisa, safi hiyo, tayari kwa kula, iko vizuri kabisa na tayari kwa kupeleka sokoni. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Sera yetu inasema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Take the common things and make it special. Nikuage kwa herufi kubwa. Bye bye.